Hatimaye mwanamuziki kutoka Kenya Jovial amezungumzia uvumi wa kuwa mwanamuziki kutoka nchini Tanzania BenPol amekuwa akimcheza mchezo wa paka na panya katika harakati za kushoot video ya wimbo wao ambao waliurekodi kuanzia mwaka 2017. Wimbo huo uliachiwa rasmi mapema mwezi huu, lakini ulikuwa audio tu bila video, baada ya kubaki studio kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Inasemekana kuchelewa kwa kuachiwa kwa kazi hii ni kwa sababu BenPol amekuwa akimpiga chenga mwanamuziki Jovial hata baada ya Jovial kumlipa ili wawili hao washiriki katika kolabo hiyo. Je, uvumi huu ni wa ukweli ama ni story tu za watu ambao wanaongea vitu ambavyo hawavijui?
Leo tunasema ulikuwa unafanya muziki mzuri ukiwa kwa Arms kuliko vile umeenda Nairobi.
Ah, okay, me think it's all about growth kwa sababu siwezi kama maisha yangu yote na nifanye muziki na producer tu mmoja, unaona eh? Yeah, it's growth and people, okay, me, I understand people for now because they're not used to like this kind of style that I'm doing right now. Of which change ni kitu cha muhimu, unaona eh? So I'm just gonna give them time. With time tu watacope tu, wataelewa that music ina grow, music is change. We just stick to the same style every time or the same producer, unaona?
Watu wengi wamekuwa wakipigania collabo international, zile za kimataifa, namaanisha kwamba kufanya collabo na wasanii wa nje sana sana bongo hivi, na wewe uliangukia ama tuseme uliwahi kuipata hiyo collabo na BenPol, lakini hamja shoot video. Mbona mko shoot video?
Ah, okay. First of all, tulirecord kwanza. We prefer to record audio first. Tuko comfortable nayo. We do a good job. Sasa tulivyo record, we were supposed to shoot the video. Actually, ilikuwa inafaa kuwa this month, but kulikuwa na maissues zake, unaelewa mambo zake za nini, za introduction and all that. So we decided to give him time, mpatie time pia asettle, afanye shughuli zake amalize, 'cause when like okay, let's do this kwa sababu vile mi nataka, unaona? But eventually tu tutafanya video and also I'm not gonna dwell on one song. Definitely lazima pia kazi zingine na zingine zitoke, unaona? So when the right time comes, ni mimi kushoot video ya hiyo song, I'll definitely do it. But for now I have another project that I'll be releasing. I'm actually shooting the video tomorrow. It's a collaboration pia. So itatoka hiyo and then time yake akikuwa available at his own time, tutashoot video.
So yenye unaachia ni collabo na nani?
I'm not gonna say it.
Kwa hivyo ni surprise hiyo.
Yes, it's gonna be a surprise and it's a different style. Yani nakwambia yani change is it's inevitable. Unaona? Eh?
Lakini hapa kwa BenPol Jovial kuna story huku mtaani.
Yani
Twasikia BenPol alizengua kurekod audio, pia ilikuwa kama kusukumana. Kwa time ya video mulituma mpaka fare nasikia, lakini hakutokea.
ai, hapana, hizo ni stori za uongo. No. Unajua haizi kataa because there was an agreement na kulikuwa na keti, he wasn't doing a favor for me, unaona? Hakuwa ananifanyia favor. Haikuwa tu ile like tufanye kazi kiubeste. Yeah, okay, nilikuwa simjui, niliunganishwa, but then money was involved in between, unaona? Yes, haikuwa tu ni kazi tu ati ni kazi tu, ah, sawa tufanye, naelewa, money was involved.
Oh, so actually mulimlipa BenPol
So there was yes, we paid him, of course.
kama shilingi ngapi hivi?
I'm not gonna say.
Dokeze range.
Zaidi ya laki.
Seme hapo tuseme 200,000 ama haikufika 200,000.
I'm not gonna say it, but ni zaidi ya laki.
Ah, ngoja, basi.
Ni zaidi ya laki.
Okay, sawa, haikufika 200,000, si ndio? Watu usiseme, wewe useme tu ama a. Haikufika 200,000.
Ilifika.
Oh, kwa hivyo 200,000, seme basi iko juu. 300,000 hivi ilifika huko.
Ah, Mike.
So what's next for Jovial?
Ah, Jovial is dealing with collaborations. Yani, hey, wallahi, I think this is a good year for Jovial because I'm trying to bring that sexy diva out.
The fake diva in me out. I'm trying to show people that I can do something different. Sio kulialia tu slow music and all that. Unajua sasa hii generation ya saizi, they want something different, they want club bangers, yani generation ya sasa wanataka kitu tofauti, you know? You can't just wezi kaa tu ukasema tu wacha tu niimbe hizi songs nini. Kuna songs zile unaweza weka kwa album na kuna songs pia za kujitell as an artist, ya kujitengezea jina as an artist. So like this year I'm focusing on that different kind of nini genre. I like kama Afrobeat, unaona? Design kama hizo, yes. So ndio niweze kushika nini itwaje fan base yote. And then later on I can mix. Nitakuwa na mix pia tu nimetoka katika ile nini yangu, my type of music. But then nataka tu kumix nitengeze jina, yes.
So as in kando na hiyo collab ya kesho, unasema una kama collab kama ngapi hivi zinakuja?
Sasa hii confirm niko na two collaborations with big artists.
Big artist kama nani hivi?
I'm not gonna say it.
Big artist, unajua mimi ni msanii mkubwa pia, ni vile tu sija launch career.
Oh my God. Ni watu tu wako kwa industry wanajulikana, wanapendwa.
Kama nani hivi?
Yes.
ArrowBwoy, Nyashinski. Nitajie mmoja. Mimi najua una roho mbaya, nitajie mmoja pekee.
Yeah, maybe kama ArrowBwoy. Yeah, maybe kama ArrowBwoy.
Kama ama ni ArrowBwoy.
I'm not gonna say it. Wewe.
Tupatie hint. Sio lazima ututajie hii yenye inatoka next week, uweza utajie hata hiyo nyingine yenye haiko karibu kutoka. Tutajie tu msanii mmoja mkubwa mwenye umefanya collab naye.
Tuseme ArrowBwoy sasa ya.
ArrowBwoy. Aha. Wapi makofi? Jipigie vigelegele.
Haya, usikubali upitwe, tafadhali subscribe kwa chaneli yangu, bofya tu hapo chini kwa hicho kitufe cha subscribe. Alafu unaweza kuingia Facebook ukanipata katika page yangu ya Machampali Media. Alafu pia bado unaweza kunifollow kwa Michael Baya Machampali, Michael ikiwa ni ya MIKOL. Kama vipi pia unaweza kutembelea blog yangu ya www.machampalimedia.com. Oya, keep it Machampali Media.